Na mwaka huu sina mengi, nitatoa unabii juu yako na unabii wa taifa na dunia, alafu nitamaliza. Sio neno langu, ni lako. Nataka niseme nawe juu ya taifa, juu ya mwaka huu. Bwana, ukae kwenye kiti chako. Mwaka huu Tanzania, Baba alisema na mimi, tunaingia mwaka mzuri ambao taifa linaelekea kwenye uchaguzi. Bado tunaendelea, ni kawaida utawala wa mwanamke utasimama. Haleluya, utasimama, atachukua hatamu nyingine tena, namshukuru Mungu. Lakini kadiri anavyoendelea kuna kuzofika kwenye utawala wake. Haleluya. Mungu aliponisemesha nikawa naliombea taifa, nikawa nimeshika taifa ya Tanzania, ikawa ni nzuri, nikaona tena bendera hii inatawala ya kijani, lakini kadiri ilivyoendelea mbele ikachanika. Amen. Kuna mgawanyiko katika utawala wake. Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Lakini bado kamwomba Mungu akasema hii haitoshi. Mungu akasema atakuonesha. Nikaliona, kaliona jua kali likichoma. Kadiri nilivyokuwa nikiwa kwenye maombi, jua likanichoma sana. Kamuuliza Mungu, inaashiria nini? Akaniambia kuna jua linawaka, kaona linaunguza mazao. Wale walikuwa wamepanda wakaanza kupiga kilio. Tuendelee kuomba kwa ajili ya Mungu. Mwaka jana niliwaambia kutakuwa kuna mafuriko mwaka huu. Kuna jua. Haleluya. Tunajua maana watu wengi wakulima ndani ya taifa waendelee kuomba, tutapata ukame ndani ya nchi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini bado serikali hii inaendelea kumilikiwa. Kama nilivyosema mwaka jana, nimeona geti limefunguka, watu wakiingia waliokuwa wamevaa sura nyeupe. Tumeweza kuona wakimiliki, lakini bado wataendelea kumiliki. Hajaondoka yule mnyama, yupo na ameshaketi, amepewa kiti, ameketi. Haleluya. Amepewa kiti, ameketi, yuko ndani ya nchi. Tuombe kwa ajili ya vizazi, kwa sababu watoto wetu, kuna badiliko kubwa sana ndani ya nchi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Napoongelea mnyama, nilisema mwaka jana atafunguliwa mlango. Wangapi mnakumbuka? Atafunguliwa mlango, ataingia. Na alipoingia sasa amepewa kiti, ameketi. Na mbele kwa kuwa ameketi, kutatokea vilio kwa ajili ya yule mnyama, kwa sababu anatoka magharibi. Amen. Amen. Machache nilimwomba Mungu kwa ajili ya nchi yetu. Kama nilivyosema, tuendelee kuomba juu ya taifa. Mungu atunusuru, kwa sababu tayari mnyama anatawala na ameshaingia ndani ya nchi yetu. Tumwombe Mungu atusaidie. Mungu akasema na mimi, liombee taifa. Kaona moto. Moto. Haleluya. Kaona majengo yanaungua. Kanimuuliza Mungu ni nini? Mbona kunaungua? Mungu akaniambia zima moto. Ombee ndani ya taifa moto. Naona moto ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Moto, moto. Tukienda taifa, niliwaambia juu ya Kenya. Haleluya. Wangapi wanakumbuka? Nasema umeona mtawala anatawala, lakini serikali yake inagawanyika. Wangapi wameshuhudia maandamano mwaka huu ndani ya nchi ya Kenya? Hatari. Mwaka huu tunapokwenda, taifa la Kenya waombe sana juu ya mtawala wao. Wanatafuta tekniki ya kumuua juu ya taifa hilo, nchi hiyo. Wanatafuta kila tekniki ya kumuua. Mungu amsaidie. Simama tumuombee rais wa Kenya mahali ulipo.
Nilisema mwaka jana nimeona utawala wake unabadilika. Pangwa vifo vya Afrika. Haleluya. Twende mbele za Bwana. E Bwana Mfalme, tunaileta Jamhuri ya Kenya Bwana, kila mabaya yalikusudiwa juu ya Rais Bwana Ruto ambayo Bwana yupo pale serikali ya Kenya, hayo mabaya yaliyopangwa kuandama hilo taifa Baba, nusuru nchi ya Bwana. Baba, nusuru serikali ya Kenya, nusuru mabaya, nusuru Bwana. Baba, tazama waliowatuma kwa hila. Baba, tazama kila utawala ulioweka, tazama ni kwa ajili yako. Tunakataa kila vifo, tunakataa kila vifo kwa jina la Yesu. Baba Mungu mwenye uweza, Baba unayotawala, Baba ushikaye magano, tazama Bwana, tazama Bwana, tunapinga kwa jina la Yesu, tunapinga kwa jina la Yesu, tunapinga kwa jina la Yesu, tunapinga kwa jina la Yesu. Ewe Bwana ulioko Bwana, Baba ninakushukuru Baba, onekana katika jina la Yesu. Amen. Pe Yesu makofi ya shangwe. Haleluya. Kutoka kwenye familia yake mtu anakaa kwenye kiti, lakini haitakuwa kivyepesi. Bwana Yesu asifiwe. Haitakuwa kivyepesi vile wanavyotegemea, lakini utawala wake bado uko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Taifa la Uganda, Mungu awasaidie, bado wanaendelea kushikiliwa na rais anaendelea kusimama. Naona anamketisha mtu katika nchi hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikienda akisogea, naona bado Afrika, tuombe Mungu kwa sababu bado naona jeneza rais Afrika. Ni Mungu akinipeleka mpaka mataifa, naona vita tu, sioni jambo zuri ambalo nategemea, ni vita. Bado vita vinaendelea kushika nafasi. Niliongea mwaka jana, haleluya, na nikaongea juu ya taifa la Marekani, rais kung'oka, kudondoka. Si mnanikumbuka niliyosema? Nimeona anadondoka na utawala wake ameshaondolewa mpaka sasa tunapozungumza, lakini bado taifa hakuna usalama huko, adui anaendelea kusimama na kutawala. Sina cha kuongelea. Bwana Yesu asifiwe. Utawala endelea kusimama, tunaona huyo, mwambie rais atadondoka. Nimeona kwenye ngazi anateleza, amedondoka, maana anapoteza utawala wake. Bwana Yesu asifiwe. Na amepoteza ndani ya mwaka huu, ishapoteza, lakini vita iko pale pale huko, naona wananyang'anyana na wanaendelea kuharibu. Lakini Mungu akusaidie wewe ambaye uko Tanzania, kwa sababu tamaduni za kule bado zinakuja na zimekusudia kuleta uharibifu ndani ya vizazi. Lakini heri wana wa Mungu wanamngoja Kristo kwa kuwa atawatetea. Haleluya! Pigie Yesu makofi ya shangwe. Haleluya! Lakini kwako ninaona neema, ewe mwana BETHELI. Kwako ninaona ushindi, ewe mwana BETHELI. Haleluya! Kwako ninaona ushindi, ewe mwana BETHELI. Mungu anaenda kutenda mambo makubwa. Mungu anaenda kukuthibitisha mwaka huu katika jina la Yesu.